Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Natambua uwepo wa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, mkurugenzi pamoja na timu yako na maafisa wako wote mliopo. Kama ambavyo niliagiza kwamba leo tulikuwa na dhamira ya kuona kwamba tunataka kuona jitihada za wananchi ambazo tunashirikiana na serikali zetu za mkoa, wilaya katika kuona kile ambacho serikali inakielekeza. Ukweli ni kwamba kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Sheha, jitihada za serikali zimekuwa zikiendelea kufanyika, lakini kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Wizara ya Kilimo chini ya Idara ya Misitu tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunatoa mbinu na maarifa mbalimbali kwa kushirikiana na serikali za wilaya na mikoa na shehia pia na wananchi, kwa kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yameathiriwa kutokana na matumizi na harakati zetu sisi wenyewe za kimaisha tunairejesha. Na mpango huu, ipo mipango kadhaa au ziko jitihada kadhaa za serikali. Moja, kuna mpango ambao tunarejesha Zanzibar Kijani, ambao hii program inaambatana na ofisi ya makamu wa kwanza rais. Lakini kwa upande wetu kama jukumu la kila siku, Wizara ya Kilimo tunaendelea katika kuona kwamba jitihada za uoteshaji, wa uimarishaji na uendelezaji wa maeneo ambayo yameathiriwa kutokana na harakati hizo, basi tuendelee kuyarejesha. Mimi leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme naendelea kuona kwamba nafarajika kwa sababu kila siku nakuwa nasikia kwamba jitihada zinafanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunawaona kwenye ngazi zenu nini namna ambavyo mnasaidia katika kuhakikisha kwamba maelekezo ya serikali tunasimamia sote kwa pamoja, sambamba na yale kudhibiti na wale ambao wanaharibu rasilimali hizi kwa makusudi, kwa matumizi na tamaa nyingine ambazo sizo ambazo tumezielekeza. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwangu, kwa mujibu wa maelezo ambayo yametolewa, na nakumbuka eneo hili lilikuwa linatumika katika biashara za chumvi sana au kilimo cha chumvi sana, lakini hali ya muonekano imebadilika. Wito wangu kwenu pamoja na watendaji wetu na wananchi wenzetu, vyovyote itakavyokuwa, lazima tuthamini jitihada hizi ambazo tumezifanya sote kwa pamoja, na katika kuziendeleza jitihada hizi, mmoja pia ni kuendeleza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tuna mipango mbalimbali. Sasa hivi tuna, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuwa na programu ile ya carbon credit, kwa maana uvunaji wa hewa ukaa. Hewa ukaa, huwezi kuvuna hewa ukaa kama eneo lako liko jangwa. Sasa wananchi, serikali eneo hili ni kwamba imeliongezea nguvu, na tutakapomaliza katika kuona kwamba ni nani ambao tumeweza kuingia nao mikataba na makubaliano, faida mtaiona wananchi wenyewe, na fedha hizo zinaenda moja kwa moja kile ambacho kimeelekezwa kwa wananchi. Kazi yenu ni nini? Nyie kazi yenu na wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba mnalinda, yani usipotee uoto huu. Kwa hiyo kadri hali itakavyokuwa, msitu wenu unaendelea kutoa hewa nyingi, maana yake ni kwamba na pato lenu linaongezeka. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba haya leo wengine wanaweza kuona kama ni masiara, lakini ukishaanza utekelezaji, mwisho wa siku anakuja kwamba mkuu wa wilaya akanifuta, hakutaka kwamba mimi niweze kupata. Kwa hiyo mimi nalizungumza ili mchana au asubuhi kweupe. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheha pamoja na wananchi wako, fursa iko kwetu. Hekari kumi na ngapi hizi?
11.
Hekari 11 ni nyingi ukizitunza vizuri, na eneo hekta Na eneo ambalo linazalisha hewa ukaa kwa wingi ni sehemu za koko, kwa mujibu wa wataalamu ambavyo wanatuelekeza.
Ni hekta tena, hekta.
Kwa hiyo sisi tumekuja kuona jitihada zenu na kuendelea kuthamini na kuendelea kuhamasisha na kuendelea kuwashauri kwamba hali hii tusije tukarudi tulikotoka. Mmefanya kazi kubwa na tunaendelea kushukuru. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu tuna programu pia ya ufugaji wa nyuki, ni muda mzuri sana eneo hili na nyuki inayotoka kwenye nani, asali inayotoka kwenye koko, maana yake inakuwa ni ya viwango ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo watu wanakwambia wanataka ya kutoka mikarafuni, lakini na nyingine wanataka kwenye koko, ndio asali ambazo mpaka sasa hivi zinaonekana zitakuwa na viwango vizuri zaidi au virutubisho vingi. Kwa hiyo sisi leo, Mheshimiwa Sheha, tumekuja.
Kuthamini na kuona hizi jitihada ambazo zimefanyika. Tuko timu zote, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake pamoja na